Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 2021, siku ya Jumatatu, ikiwa ni juma la kwanza la Majilio, ambapo kanisa nafanya kumbukumbu ya mwenye heri Yumili wa Bisignano. Masomo yetu, somo la kwanza linatoa kitabu cha nabii Isaya sura ya 2 aya ya 1 hadi aya ya 5. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 8 aya ya 5 hadi aya ya 11. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 8 aya 5 hadi aya ya 11. Yesu alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yoyote katika Israeli. Nami nawaambia ni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, ni kualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuwa na imani kubwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tukiongozwa na wazo hilo kuu la kuwa na imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu ya leo tunamwona Bwana wetu Yesu Kristo akiwa Kapernaumu, na akiwa huko tunaona ni mazungumzo baina ya Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na akida. Huyu akida ni akida mmoja ambaye alimfuata Yesu akimsihi, akimuomba na akimueleza kwamba mtumishi wake amelala nyumbani, ni mgonjwa wa kupooza sana na hivyo anaumwa. Anaenda kwa Yesu akiamini kwamba Yesu ataweza kumponya. Na kweli, mpenzi msikilizaji, Yesu anafurahishwa na imani kubwa anayoionyesha huyu akida. Na hivyo akida huyu ni mtu aliyekuwa na maisha mazuri, alikuwa na cheo chake, alikuwa na mamlaka yake, alikuwa na fedha zake, alikuwa na nguvu zake. Lakini yote hayo aliyaweka pembeni, akaenda kwa Yesu. Alijishusha. Hapa aliweza kuiona nguvu ya Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yake, na hivyo akatambua kwamba siwezi kwenda kwa Yesu hali nikiwa na mamlaka yangu, hali nikiwa na fedha zangu, hali nikiwa na nguvu zangu, hali nikiwa na mamlaka yangu. Hivyo anaenda kwa Yesu akiwa na hali ya utulivu, hali ya kujishusha. Hivyo basi, akida huyu anatufundisha mimi na wewe kwenda kwa Yesu tukiwa tumejishusha. Wengi wetu tunaenda kwa Yesu tukiwa na majigambo, tunaenda kwa Yesu tukiwa na hali ya kutaka kujionyesha kwamba sisi tunaweza, sisi tuna fedha, sisi tuna nguvu, sisi tuna mamlaka na sisi tuna vyeo. Kwa Yesu hayo yote hayahitaji. Anahitaji nini? Anahitaji imani yetu. Hivyo basi, akida huyu atufundishe moja, sisi kuwa na imani kuu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na tunapoenda kwa Yesu tuende tumejishusha. Wengi wetu tunashindwa hilo, tunashindwa kutambua kwamba tunapaswa kwenda kwa Yesu tukiwa tumejishusha. Tunapaswa kwenda kwa Yesu tukiwa na hali ya imani kubwa. Hivyo basi, akida huyu atufundishe imani kuu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi tupo wenye magonjwa, wenye shida mbalimbali za kimaisha, pengine kazi zetu, pengine shughuli zetu, pengine biashara zetu. Hayo yote Yanawezekana kwa Yesu kama tukienda tukiwa tumejishusha. Lakini jambo la pili tunalofundishwa nje na imani ni kuwa watu wa huruma kwa wengine. Mfano mzuri ni huyu akida. Akida anapoenda kwa Yesu, anaenda kumwombea mtumishi wake ambaye amelala nyumbani, mgonjwa kupooza, anaumwa sana. Ajaenda kumwombea baba yake, ajaenda kumwombea mama yake, ajaenda kumwombea mtoto wake au mke wake au shangazi yake au ndugu zake. Hapana, kaenda kumwombea uponyaji mtumishi wake. Wengi tunapenda kuwanyanyasa watumishi wetu walioko chini, pengine wafanyakazi wa nyumbani, pengine wafagiaji wa nyumbani, pengine walioko chini ya himaya yako katika ofisi zako. Hao hatupasi kuwanyanyasa. Tuone fahari kuwa na hao watu, na hivyo tuwahudumie kwa kuwasaidia mahitaji, tuwahudumie pindi wanapoumwa. Sisi ndio tu watu wa kwanza wa kusali, kupiga magoti, kuwaombea ili waweze kupata uponyaji kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tuombe neema hizo kwa maombezi ya mwenye heri ambaye tunamkumbuka siku ya leo, Yumili wa Bisignano. Atuombee kwa Mwenyezi Mungu ili na sisi tuwe watu wa imani kama huyu akida katika injili yetu ya leo, lakini pia tuwasaidie watu wengine wasio ndugu zetu, wafanyakazi wetu ambao wanafanya kazi katika mazingira yetu. Hao tunapaswa kuwasaidia bila kuangalia ni nani anastahili kupewa msaada. Tuombe neema hizo kwa maombezi ya huyu mwenye heri, atuombee na sisi tuwe watu wenye imani na tuwe watu wa msaada wa wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana na Mifatile Manuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumatatu njema, wiki njema. Neema na baraka za Kristo ziendelee pamoja na sisi siku zote za maisha yetu. Lakini mpenzi msikilizaji, nakukumbusha ni kipindi cha kujiandaa, ni kipindi cha Majilio. Tunajiandaa kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo tujiandae vyema tuweze kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo katika hali ya neema na utakaso. Tumsifu Yesu Kristo.